Fupi, Mheshimiwa Waziri, kinachoendelea Mbozi ni ukiukwaji mkubwa wa haki za raia. Kwa mfano, mwezi uliopita akina mama walikuwa na kilo 2 tu za utumbo, wameosha mto mmoja, wamewekwa ndani siku 3, hakuna dhamana. Siku 3 hakuna chakula, hakuna cha dhamana. Wakatolewa wakapelekwa mahakamani, hapo hapo jaji akahukumu, hakimu wa mahakama ya mwanzo, kosa miezi 6 jela au lipe faini ya 300,000. Wakalazimishwa kutoa shilingi 300,000. Mimi nina risiti hizi hapa walizopewa na nakala ya hukumu hii hapa ninazo. Mimi sijaiona kitu kama hicho. Lakini kwenye wilaya yangu kuna AMCOS zaidi ya 10 wamekopa, wamechukua mikopo, benki imekata, saizi wakulima hawajalima wala hawana fedha za kuwapeleka watoto wao shule. Hao viongozi wa AMCOS wako nje. Lakini mshukuru kamanda wa TAKUKURU amenisaidia angalau AMCOS 2 amewaita. Lakini hao viongozi wanaachiwa. Mbolea inauzwa Zambia. Mawakala wameficha mbolea Mbozi. Mbolea inauzwa Zambia. Ukitaka mbolea Mbozi lazima utoe 90,000, 85,000. Lakini uongozi wa wilaya sione action yoyote ya uchungu ya kuwabana mawakala au kunani, lakini mtu mwananchi wangu anaosha utumbo kwenye mbolea anawekwa ndani. Kuna wananchi wamelazimishwa kukata mahindi yao shambani, eti wamelima kwenye vyanzo vya maji na wamewekwa ndani siku moja, siku mbili wamewekwa ndani na wakatozwa faini ya 300,000. Yaani katika hili swala mkuu wa mkoa, OCD na DC lazima wajibike. Mimi swala siwezi kuliacha, hata kwa rais nitaenda. Hatuwezi kuruhusu ukiukaji wa haki za binadamu namna hiyo. Wakati majambazi wa AMCOS wako nje, watu wanatorosha mbolea wako nje, lakini unaenda kumweka mwananchi eti kuosha utumbo mbolea. Nimeuliza watu wa bonde uliowatuma siku ile, kuna sheria gani ya kuosha utumbo? Kuna kosa? Akasema hamna kosa. Kwa nini wanawekwa ndani? Siku 3 wakina mama maskini yatima. Hapana, bora nitoke ubunge kuliko ujinga kukubaliana nao.
Labda na mimi niseme, Mheshimiwa Waziri, uharibifu wa mazingira na utunzaji wa mazingira ni ajenda ya kitaifa, na sote tumekubaliana kwamba tutakuwa wakali kwenye eneo hili, kwa sababu tusipokuwa wakali mazingira yatakuja kutuadhibu. Lazima. Inawezekana wako watendaji wetu wawili watatu kwa uelewa mdogo waka overdo katika maelekezo, lakini pia kuna uelewa pia mdogo kwa wananchi, kwa sababu kama sheria inataka mita 60, je, wananchi wote wanajua mita 60 kutokea wapi? Kwa sababu kila mtu ana definition yake ya mita 60 tofauti na ile sheria inavyotaka, kwa sababu sheria inakwambia mita 60 kutoka kama ni river bank, eneo lote na including eneo chepe chepe. Sasa kinachotokea ni uelewa. Unaweza kuta wananchi wanakwenda bado wanafanya shughuli zao kwa sababu mita 60 alivyoicount hakuicount kutoka kwenye river bank au kutoka kwenye source of the river. Kwa hiyo wanapokwenda watu wa bonde kwenda kuchukua hatua, unakuta kuna huo mgongano upo. Lakini eneo ambalo kama mheshimiwa mbunge mwenyewe alivyosema, nilimwatachi na watu wa bonde wakaenda, na nikawaelekeza watu wa bonde watoe elimu zaidi ili tuelimishane na namna gani ya kuendelea kuvilinda vyanzo hivi vya maji. Mheshimiwa, wewe ulikuwa katika grupu la watu ambao tulikwenda kuona Ruaha Mkuu namna ilivyoharibiwa na ilivyoharibika. Tusipochukua hatua, maana yake ni kwamba hata hiyo miradi mikubwa ya kimkakati tunayoifanya ikiwemo Mwalimu Nyerere itakuwa haina maana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua tahadhari, na kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameliweka, tunaendelea kulichunguza pale ambako kuna overdo ya watendaji wetu, tutachukua hatua stahiki. Lakini pia ni lazima na sisi tuendelee kuelimisha wananchi kuhusiana na sheria hizi, kwa sababu hivi vyanzo vya maji tusipovilinda, utunzaji wa mazingira tusipotunza, tutakuja kuadhibiwa, na adhabu yenyewe ni kama hii tunaona saa nyingine tunapata mvua chache kama pengine tulivyotarajia, lakini pia hata distribution ya mvua inakuwa ni ndogo katika maeneo yetu. Kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira kwenye mkoa huu. Waheshimiwa wabunge wote wanalijua Kama ni ukataji wa miti, eneo hili watu wanakata miti hatari. Na very interesting, watu wanakata miti hapa, mkaa unaenda kuuzwa Mbeya. Mbeya wenyewe wanatunza mazingira, sisi huko hatutunzi mazingira. Kwa ni eneo kidogo liko complex, lakini tunashirikiana na waheshimiwa wabunge, tutajua namna ya kwenda pamoja. Mwenyekiti wao Filipo Mulugo, Mheshimiwa Mulugo, amekuwa champion wa kuyabeba haya na anawafikishia wabunge wenzake. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutafanya kazi pamoja.
Mimi nataka nishauri kitu kimoja
Ndio.
na tume msaidie maeneo ambayo kuna irrigation scheme ambazo hizi traditional za kawaida ambazo walikuwa wana tap moja moja kwenye mto na kupeleka, mkae na watu wa bonde kwanza, mu earmark demarcation line ili kama wakulima wako wamesogea waweze kufanyaje kuondoka hilo eneo. Hilo la kwanza. La pili, scheme zote hizi 53 ambazo mnafanya design sasa hivi lazima mzidesignie catchment ya maji ambayo haihusiani na mito. Nadhani sisi kama wizara plani yetu sasa hivi, nadhani mwaka kesho kwenye budget tutaweka ujenzi wa mabwawa zaidi ya 100 kwa nchi nzima, ambayo chanzo chake kikuu cha maji kitakuwa ni rain fed, maji haya yanayopotea ya mvua, kwa sababu hata sasa hivi tuna argue Mbarali, lakini Mbarali wakati wa masika kunatokea flooding. Umenielewa? Lakini sasa kama kunatokea flooding sisi nimewaagiza tume waweze kudesign mabwawa. Nadhani tuta design zaidi ya mabwawa 5 ama 6 makubwa kwa ajili ya kutap yale maji ya mvua yanayosafiri na kusambaa. Kwa mimi ni suggest kwamba design yote tunayoifanya, mfano jana mimi nilikuwa boda ya Songwe na Rukwa, panaitwaje pale?
Momba. Momba.
Ehe, kwenye daraja pale.
Daraja Momba. Kuingia Kamsamba.
Pale. Ehe. Pale kuna basin ya over 15,000 acres ambayo nimewaagiza tume waanze design sasa hivi. Na ukiuangalia ule mto unahama. Umeelewa? Lakini advantage iliyoko kule Rukwa, source of water inayoporomoka kutoka kwenye milima ambayo inasafiri tu baadaye inaenda kuenda kwenye ziwa Rukwa ni nyingi mno. Kwa hiyo it's better sisi tuanze kutap yale maji halafu tuweze kuyatumia na yakitumika yaweze kufanyaje kutoka na kurudi kwenye hili eneo. Kwa hiyo concern George, mimi nakuelewa, hata ningekuwa wewe ninge react kwamba mpiga kura wa kilo 3 utumbo kakaa jela siku 3. Nadhani it's about relationship vile vile, na mimi ningeshauri kwamba sijui kama watu wa bonde wako hapa, kama hawapo Mheshimiwa RC, it's good kuwaambia kwamba hawa watu wetu walishaachwa miaka mingi wanatumia hayo hayo kwenye hivyo vyanzo. Kwa hiyo tunapoanza kuwatoa kidogo tuweze kutumia busara na kuweka balancing ili iweze kuna nini. Ningefurahi sana wezi wa mbolea ndio wangekuwa saizi wako mahakamani na wameshahukumiwa kuliko yule mama wa kilo 3 utumbo. Lakini we have to protect environment, hiyo haina doubt, kwa sababu ndio mwelekeo, na ndio maana wizara sasa tunaacha mfumo wa kutegemea umwagiliaji kwenda kuweka makingo ndani ya mito na kuchukua maji kutoka kwenye mto straight. Tunaenda kwenye direction ya kujenga mabwawa makubwa, na mwaka kesho tutajenga zaidi, kwenye budget tutakuwa tuna zaidi ya mabwawa 100 katika maeneo mbalimbali katika nchi kwa ajili ya kuondoa hizi tatizo. Kwa hiyo tunakubaliana hizi skimu 53 zote, injinia wa mkoa si upo? Sasa kingine ambacho nataka nishauri, kuna gap ya information kati ya mbunge na mimi ni mbunge na wataalamu. Yaani unaweza ukapigiwa simu, mbunge akapokea taarifa kutoka kwa mwananchi, kamwambia waziri, waziri ataongea na mtaalam, majibu yatakayotoka kwa mtaalam ni tofauti na kesi iliyokuwa submitted katika ofisi ya mbunge. Kwa hiyo mimi ni suggest unaposema kwamba Mbozi kuna skimu 20, it's very simple. Wewe muorodheshe mbunge skimu zako zilizoko kwenye jimbo lako kutokana na data zangu mimi kama mtaalam. Ni hizi hapa, zina ukubwa wa, inaitwa hivi, ina ukubwa wa hekta hivi. Yeye kwa kuwa kila siku yuko kijijini ata verify.
Na watatusaidia. Na mimi niwaambieni 90% ya information ninazofanyia kazi, aidha kama haijatoka kwa mkulima itatoka kwa mbunge,